Kimunju basi.
Kimunju.
Umeanza kurudia rudia, umeanza kujirudia, kwani wewe ni kibwagizo?
Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. So guys, kuna hii video that imekuwa ikienda viral sana pale hapo kwenye mtandaoni. Is a video that Oga Obinna and Dem wa Facebook waliweza kufanya like ijaenda sana, I think like a few months ago. So nimeona a lot of reactions pale hivyo kwenye comment section after the video iliweza kupostiwa pale hivyo kwenye mtandaoni. Na guys, nasemanga that kitu kama ni nzuri ni nzuri, kama content ni tamu ni tamu. Hata kama mlifanya like 10 years ago, kama ulifanya kazi amazing, watu wataendelea kuzistream na watu wataendelea kuzipenda because after the video iliweza kupostiwa pale hivyo kwenye mtandaoni, I have seen a lot of reaction, na kila mtu mwenye alikuwa anaingia pale hivyo kwenye comment section alikuwa tu anabonga positive stuffs about the video because guys, kuna something that nilikuja kurealize that once umepata the right person mwenye mna rhyme, yani the dream yenyu, dreams zenye mko nazo ni same, mnafanya the same job, unapatanga. Alafu pia akuwe mtu mwenye ni vibe, sio mtu tu wa kunona, because saa zingine kwenye life ukipatana na partner mwenye at least mnaweza cheka, mnaweza joke, mnaweza fanya all of those things zenye watu wengine wanaogopa kufanya pamoja, ama kuna some of the, because kupata mtu kama the way Obinna aliweza kupatana na Dem wa Facebook, the way walianza kuvibe, like kupata mtu kama huo guys kwangi easy, like ni sio rahisi by the way. And that's why mliona that after Obinna and Dem wa Facebook waliweza kupatana, the things ziliweza tu kuchange once. Kusema tu kweli, after Obinna and Dem wa Facebook waliweza kupatana, like haikukaa sana, mambo zao zikaanza kuchange, vitu zikaanza kukua fiti, like all of those stuffs hadi ikafika point fulani that people wakaanza kukubali kazi zao. Ya wajua pia ndo watu waanze kukubali kazi zenyu, lazima pia mdeliver, like mlete the right thing that inajenga watu, because unapata some of the stuff, kuna watu wako na mambo mingi, unapata kuna mtu fulani ako na stress zake pengine, ama unapata mtu fulani pengine ametoka job amechoka, vitu zinamsumbua akili, and then apata na video like the way Obinna and Dem wa Facebook walikuwa wanafanya the weekly show, unapata pale hivyo Obinna pengine amemchamba baby ama baby amechamba Obinna, ile kucheka at least inafanya mtu the more unacheka ama the more uko happy, the more pia hizo ma stress huwa zinaondoka. Yeah, because mind inacheza, mind inakuanga something that inafaa icontroliwe, because mind ndiye kila kitu. Mind ndio inafanyanga unaanza pengine ku feel uko stressed, vitu kama hizo. Yeah. So after the video iliweza kupostiwa, kuna some of the first video ilikuwa ya the other day venye Dem wa Facebook aliweza kugiftiwa pale hivyo na Obinna siku ya birthday yake. I hope guys mnakumbuka the video pale hivyo Obinna akimgift baby gari pale hivyo. So kuna some of the content creators wenye after Obinna kumeet pale hivyo na baby before ampewe gari pale hivyo, baby akaenda akaaga Obinna, then kuna some of the content creators pale hivyo kwenye behind the scene walikuwa wana shout that Obinna mpige kimunju, mpige kimunju. Wajua pia vitu kama hizo zinafanya the video inakuwa very amazing. Yeah. So after that kuna venye Obinna aliweza kubonga pale hivyo, like ni ile tu vibing tu. Mnajua guys venye Obinna anakuanga vibe, and also Dem wa Facebook ile tu vibing, ku vibe na watu, ile positive tu vibe pale hivyo. Kulikuwa na lot of reactions, and then also the other day kwenye the weekly show there's a video that baby alikuwa anamchamba sana Obinna pale hivyo akifanya the video, akimwambia venye Obinna amerudia suti fulani pale hivyo, akamwambia baby umerudia suti. Then after that pia kuna something that aliweza kumwambia Obinna that aliweza kushangaza watu that after Dem wa Facebook kuita Obinna lover, Obinna akamwambia that baby unajua lover ni kumean nini? Lover ina mean watu wenye wana meeting then wana bla bla, yeah. See guys, msharada, yeah. Yeah, so after that mambo ilikuwa mingi guys, like mnajua tu the way Obinna and baby wakimeetingi vitu zinafanyikanga pale hivyo, like the vibe, the way wana flowingi. Yeah, so kulikuwa na a lot of reaction, a lot of mafans waliweza kufika pale hivyo kwenye comment section wakaweza kureact pale hivyo. So nataka niingie pale hivyo kwenye comment section nisome one or two comments, then from there ni tujue itakuwaje.
So after the post, hivi ndio reactions za mafans pale hivyo kwenye comment section. Wa kwanza alikuja na kaanza akisemaje, wanashikana hivyo na Liz alikuwa kwa nyumba, alafu mnasema tuna force. Then after that akaendelea akisemaje, Obinna ni bwana wa Dem wa Facebook. Like guys, kusema tu kweli, hata kulingana na the things that Obinna and Dem wa Facebook walikuwa wanafanya wakiwa pamoja those days, that walikuwa wanaonekana wakiwa pamoja, na hata hizo masiku zenye walikuwa wanafanya the weekly show. Guys, those things that walikuwa wanafanya pamoja zilikuwa tu zinaonyesha that these two people wanapendana, hata kama, because kuna some of the stuff zenye hata kama ni content mtu hawezi fanya, like kuna some of the boundaries, yeah. But ukiona the way Obinna and Baby walikuwa wanafanya vitu manze, ilikuwa inaonyesha tu vizuri that these two people wako pamoja, hata kama kwenye mtandaoni some of the people wanaonaga like, ah, hapana, hapa ni content, vitu kama hizo, but the signs and the hizo matendo tu zinaonyeshanga kila kitu, yeah. After that the other person pia akaweza kuja pale hivyo na akaendelea akisemaje, kuuliza tu unaweza shika nyash ya bosi wako hivyo. Then after that akaweka zile emoji za kucheka na akaendelea akisemaje, maskini Liz akuwa anajua hata. Then after that akamaliza na zile emoji za kucheka. Like yeah, like guys, kusema tu like Obinna anapendana na Dem wa Facebook, like wali, like haikuwa content, like ilikuwa tu love ndo ilifanya hadi ukaona the way walikuwa wanaagiana hivyo, wanashikana hivyo because of wanapendana. And those days ilipata kama Obinna and Liz hawakuwa pamoja. Waja kuna some of the stories zenye zinachanganyaga watu kwenye mtandaoni. Yeah, so unapata kuna the way the other day story iliweza kukuja pale hivyo kwenye mtandaoni ati the other day venye Dem wa Facebook aliweza kuenda kwa Obinna ni Liz ndo aliweza kuwakaribisha. Hiyo ni uongo guys, hizo tu stories za mtandaoni, but mjue Obinna and Baby wako pamoja. Then after that the other person pia akaweza kuja pale hivyo na akaendelea akisemaje, lakini tukienda tu ndani, Obinna hakupenda huyu Liz juu uwezi risk marriage yako hivyo, juu hata Leslie alikuwa anaita Baby shemeji, which means hawakuwa wanampenda. Inaweza kuwa Obinna alikuwa tu anapendana na Liz, like hizo one or two stuff zikaweza kufanyika, and then after that sasa ukapata after Baby kukuja sasa ndio sasa Obinna akapata the right person mwenye at least aliweza kumtuliza roho. Na that's why uliona hata akina Leslie walikuwa wanasema that wanapenda sana Baby, like washaeka tick, so kenye wanangojea tu ni Obinna aweze kumpeleka Baby home ili waweze kufanya wedding. After that the other person pia akaweza kuja pale hivyo na akaendelea akisemaje, but these two souls are always happy whenever they meet. Tell me ni bosi mgani unaweza hug hivyo? Like oja hapo kwa hug ndio ilikuwa inachanganya watu because but guys, mjue tu the reality, ukweli wa mambo is that Baby and Oga Obinna wako pamoja. So kuna some of the stuff hizi mambo za mtandaoni zisianze kuwasumbua sana akili that these two people hayuko pamoja. So ni hivyo tu guys, up to there. Thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.